Ah.
Da.
Sasa bana, kuna habari ambayo imeandikwa katika magazeti matatu. Naomba nisome kila mmoja ilivyoandikwa katika gazeti lake.
Mhm.
Gazeti la Habari Leo limeandika BOT yafungia taasisi, ile taasisi iko kwenye funga na fungu asemi 69 mikopo kidijiti.
Mm.
Alafu Nipashe imeandika Benki Kuu inasema wakopeshaji hawa 69 nchini hatuwatambui.
Do.
Lakini gazeti la Mwananchi limeandika kitanzi mikopo mtandaoni, Benki Kuu yafungia wakopeshaji 69 wa mikopo mtandaoni kwa kukiuka sheria, wanalalamikiwa pia kwa udhalilishaji na utapeli.
Safi, ingia kidogo deep.
Mm.
Niingie kwenye lipi sasa kati ya kwenye Mwananchi eh?
Mwananchi. Yeah.
Sawa.
Nilikutana siku moja na mhariri wa Nipashe.
Mm.
Akanipa ya moyoni. Kwa hiyo wewe soma Mwananchi. Nipashe mwache kwanza.
Mm.
Nataka akanipa ya moyoni.
Mapenzi. Mapenzi.
Sasa bwana, hii taarifa imetolewa jana na gavana wa BOT Emmanuel Tutuba akiutahadharisha umma wa Watanzania kutojihusisha na majukwaa na program tumizi ambazo
Mm. Mm.
Sa hiyo safi
zilizofungiwa.
Mm.
intro hiyo. Achana na intro.
Twende ndani.
Hebu twende kwenye issue yamefungiwa sasa, nini hatma? Kwa sababu kwanza kwa mfano moja kati ya swala la haraka haraka tu.
Ehe.
Tayari haya makampuni yana operate. Nini kinaendelea? Watu washangilie au sio bwana bwana?
Alafu kuna watu mule hawajarejesha mikopo, walikopa, washangilie kama bwana shughuli ishaisha.
Je, washangilie? Wale waanze kufanya karamu.
Wale marejesho.
Kama ndio imekwenda hiyo.
Maana walikuwa wako kwenye marejesho.
Bwana DJ.
Sasa umesikia okay.
Samahani kidogo, samahani kidogo. Leo hapa tukimaliza hii minania hapa minyama hapa, wakati tunaomba kama mzee hajaondoka hapa, tukapige rumba kidogo, tafuta wivu, tafutie wimbo. Alafu nataka leo tuende mjini leo na wivu leo, hatari kabisa leo.
Mm.
Mpaka saa 4 asubuhi hatoki mtu hapo. Twende baba.
Mapema.
Sasa kilichoandikwa ni kwamba kuna mtu aliandika kwenye ukurasa wa Twitter akasema, sawa wamewafungia, lakini mmewawekea vigezo na masharti ya kurejea kuendelea na huduma zao.
Ndio. Mm.
Kuna watu walikuwa wameajiriwa kwenye hizo taasisi.
Moja.
Mathalan, kila taasisi iliajiri watu 20. Kwa maana hiyo kuna watu 1200 na zaidi kuanzia leo hawana ajira.
Kama walikuwa wanafanya katika mazingira ya kihuni, wanakuwa wahuni tu.
Ah, hiyo hatuwezi kuangalia hiyo.
Yaani wanabadilika wanakuwa kumbe ni wahuni.
Mm. Yaani bado nasimama katika level ile ile.
Yaani hawa kama ni wahuni wasirudi. Kwanza hawataki kupewa tena chochote yani.
We ni muhuni tu kama wahuni wengine.
Yaani hawafute.
Habari ya kwanza kutishia kwamba uliajiri watu, kwa hiyo unaajiri watu ili ufanye uhuni.
Yaani wewe futilia mbali. Yaani ukienda kuomba unaanza upya. Uongo bwana Zembwela?
Hivyo hivyo.
Yaani sio tuseme uanzie ulipoishia. Tena zikienda usirudi wewe, badilisha mpaka majina.
We bwana tena usitani.
Kwa sababu wewe yani wewe ukija wewe sura yako ndio ile huwezi kubadilika wewe.
Sasa inasemekana kwamba kuna vijana wenye umri mdogo ambao wamekuwa wanatumika kutukana na kudhalilisha wakopaji kwa njia ya simu, kutuma na kusambaza picha chafu zilizotengenezwa kwa lengo la kushinikiza mkopaji kulipa kiasi kisichostahili
Hawa wanatakiwa wafungwe. Hawa wanatakiwa wafunguliwe mashtaka.
Mhm.
na wakopaji kupewa mkopo pungufu kinyume cha makubaliano ya awali, na kuwapo raia wa China wanaotumia teknolojia kutoa mikopo hiyo.
Yaani hii teknolojia imehusisha vijana wadogo wadogo watundu watundu wa IT.
IT ambao kutukana watu wanachukua
Hao ndio kazi yao kuhack. Kuhack wahakikisha wanapata picha zako.
Yes.
Yaani hackers wakijinga jinga.
wanachukua hapo, akishachukua picha yako ya mwanamke ndio anakuandikia maandishi, nauza kadha kadha kadha. Mimi nani Malaysia Himalaya nauza kadha kadha kadha, alafu anakutumia, tunasambaza hiyo usipolipa.
Unajua kwanza kitu cha kwanza. Basi tunajua ni kama vile tulivyoona hivi karibuni kwamba sometimes sisi kama nchi tuna namna yetu fulani kudili na vitu. Nadiriki na wiwa kutamka kabisa kwamba sometimes tunavunja sheria zetu wenyewe. Kama kusitriana kidogo na utu wa binadamu.
Astaghfirullah, astaghfirullah nyingi.
Tunacho hicho kitu. Usione leo kafanywa mtu hivyo, sababu hata wewe leo ukiingia matatizo Musa, kuna watu wataenda kule watapiga simu, ishe na kweli watu watayamaliza.
Ndio.
Japokuwa sheria imenyo.
Imenyoka.
Kwa hiyo hapa kitendo cha kutambua kwanza kuna hawa 60 ambao ni wanafanya kinyume na utaratibu.
9.
Ukitulia nao 69, yani hapo tayari unajua nani alifanya nini na alimfanyia nani wapi na lini.
Na wapi?
Kwa sababu wale waliofanyiwa wote wako tayari kutoa ushahidi. 106%. Kama watu wanakuja kwenye simu zetu na kutuambia jamaa Hando, Mimi ni fulani.
Yeah.
Ushahidi wangu ni huu hapa. Mimi ninazo kama 100 mpaka mimi nazifuta siku hizi, siwezi kusoma. Wanalalamika jinsi walivyofanyiwa ukatili, wanakuonyesha na walivyofanyiwa, na anakupa story nzima anachokifanya. Na anakupa details zote. Kwa hiyo wapo ambao wameshaumizwa. Sasa leo tumeshawatambua.
What next?
Hilo ndio swali sasa.
Kama tumesema, ndo kama ndo tumeamua ndo huu tunapokuja.
Yaani tulidadavua hapa. Hapa tulikuwa tunadadavua.
Hawa vijana wanaofanya huo ushenzi
Upuzi huo.
Wakuzalilisha watu.
katika hali ya kawaida wanatakiwa washughulikiwe. Yaani wa vijana kuanzia mabosi wao mpaka hao vijana washughulikiwe.
Kwa dhati.
Kwa sababu kwa mfano hapa ninavyoongea na nyinyi, kuna hii tulisikia kampuni ile ya upatu ile. Ukiangalia wale vijana ambao leo wamepewa ujumu uchumi wako ndani, ukiangalia kilichowaponza ni kitu kidogo sana. Almost the same same things tu. Wale watu tu wamewatumia tumia na nini, maskini ya Mungu hawakujua kama watu wako hawajanyooka. Vijana ambao hawana ajira lakini wako ndani.
Mpaka muda huo.
Na mabosi wenyewe wapo Tanzania.
Washamsha.
Long time. Sasa wewe kwenye hili tunafanya utu kidogo, lakini vinginevyo zembwela, mbona sasa hivi kuna watu kama 130 wako Kisutu pale.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo.
Wewe hajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.